Niagize TAKUKURU kwa kutumia utaalamu, sheria, kanuni na taratibu, waliotuhumiwa au waliofanya ubadilifu huu na kupelekea miradi hii kutokamilika waitwe, washtakiwe kwa mujibu wa sheria sawasawa na makosa walioyafanya. Wawe ni viongozi, wawe ni watu wa kawaida, wawe ni wakuu wa idara, wahojiwe.
Mkuu wa wilaya ya Uyui mkoani Tabora Zakaria Mwansasu ametoa amri ya kuwasaka na kuwakamata Watendaji wote waliohusika na upotevu wa zaidi ya shilingi milioni 191 za miradi 12 inayotekelezwa katika wilaya hiyo. Mwansasu ametoa amri hiyo katika kikao maalum cha kuwasilisha taarifa ya kamati ya uchunguzi aliyoiunda kufanya ukaguzi katika miradi ya afya na elimu iliyobaini upotevu uliosababisha kutokamilika kwa miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.2.
Hizi fedha zimetumika kinyume cha utaratibu na kupelekea hii miradi kutokamilika. Kwa kuyaona haya kwamba hii fedha, hii miradi ili ikamilike, maana yake halmashauri itenge hizi fedha ziende zikakamilishe hiyo miradi, kama ambavyo pia viongozi wanaagiza. Waziri alishaelekeza miradi hii ianze kutumika haraka iwezekanavyo Disemba, lakini miradi hii haijakamilika. Sehemu zingine kwa kutofuata BOQ, sehemu zingine kwa kuongeza manunuzi, sehemu zingine kwa kununua kitu ambacho unaendaje kununua lora mbili za earth wire? Ya unatafuta nyumba kama hii, maana yake hii ni nipeleke hiyo waya kwenda kwenye earth road nitembee mita 200, lakini unaenda kufuatilia. Basi tutafute hicho kilichobaki, kwamba labda walikosea, tutafute kilichobaki, hakipo. Inawezekana wapi? Kwa kama huu mtandao utaendelea namna hii, TAKUKURU watatusaidia, watatimiza kazi ya uchunguzi. Siwezi nikawapa deadline kwa sababu ni kazi ya kiuchunguzi. Sisi hapa haya tumeyaona yapo peupe, taarifa tulizo nazo tutawakabidhi, na pale ambapo watahitaji ufafanuzi, timu yangu ya ukaguzi ambayo ya kamati itaambatana kwamba hapa pako hivi, hapa pita hapa, na kwa kutumia ujuzi wao.
Mbunge wa jimbo la Igalula Venant Daudi, pamoja na kuipongeza kamati kwa kubaini upotevu huo, pia ameelezea miradi ambayo ujenzi wake haujakamilika tangu mwaka 2020 katika jimbo lake.
Sasa tunapokwenda tunaleta fedha nyingi, alafu tunabaki na magofu hayafanyi kazi. Ile dhamira ya Mheshimiwa Rais haiwezi kuonekana kwa wananchi. Na tutakapokwenda kuwaambia wananchi tulileta fedha tukajenga kituo cha afya, hata fedha iwe gunia la namna gani, kama hawajaenda kutibiwa ni sawasawa na kazi bure. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya leo. Na hii hata kama itaenda kubainika baadhi ya watu ambao wametajwa hapo kiuchunguzi zaidi, ukaenda kubainika hawakufanya, basi watakuwa na uoga kama walikuwa na dhamira ya kwenda kufanya. Kwa hiyo umetusaidia na umetusaidia sisi kama wawakilishi wa wananchi. Sisi kazi yetu huwa ni kwenda kuchukua maoni ya wananchi na kero za wananchi kupeleka kwenye serikali. Na serikali inaangalia kutokana na kapu lake fedha, tunagawana lile kapu kutokana na maeneo tunayotoka. Kwa hiyo fedha ikija, pamoja na kuileta, lazima tuhakikishe inaleta matokeo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana. Na hii ni baadhi ya miradi. Mimi nikwambie kuna miradi ipo tangu naingia ubunge 2020.
Tulikwenda kupeleka fedha, nadhani ilikuwa kama milioni 47 hizo shule, ikiwemo shule ya Mienze. Mpaka leo madawati hayajawahi kuletwa. Kuna milango haijawahi kutengenezwa kwenye shule moja inaitwa Idekamiso mpaka leo 2020. Sasa hata huyo fundi sasa atakuwa kafariki, maana alishalipwa kila kitu, mpaka leo hatujawahi kuona mlango wala hayo madawati.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Uyui Lubasha Makoba amesema awali alikuwa na mashaka na utendaji wa viongozi wa serikali ya wilaya kwa kushindwa kuwachukulia hatua watumishi wazembe, lakini sasa ameridhishwa na hatua zinazochukuliwa.
Mimi nimeshakuwa nafanya kazi ya kutembelea miradi kwa maana ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikizungukia huko nimeshakuwa najionea kwa macho yangu mwenyewe kazi ambazo zimefanywa si vizuri, aidha mradi haukamiliki kwa wakati ama matumizi mabaya ya rasilimali fedha. Na nimeshakuwa najiuliza sana uzalendo wa wenzetu tunaowapatia dhamana, ama mtumishi au kiongozi, kwamba wenzetu hawa wana uchungu wa kiasi gani juu ya rasilimali fedha na kuwa na mashaka makubwa ya utanzania wao. Anaposhindwa kusimamia vizuri, anashindwa kusimamia vizuri matumizi ya rasilimali fedha. Na tumetoa maelekezo katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa DC, wewe ni shahidi kwa sababu tunakukagua wewe. Lakini nilipokuwa naona zile hatua zinachelewa sana kuchukuliwa, binafsi kama mwanadamu mwenye nafsi nilianza kuwa na mashaka ya kazi ya kwako na timu yote. Lakini leo hii mbele ya waandishi wa habari, naomba yale mashaka niyafute kwa Zakaria Mwansasu, kwamba kweli hekima alizopewa na Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kukuteua wewe wala hajabahatisha, bali sisi wana Uyui ndio tumepata bahati. Agongewe makofi ya kutosha. Kazi ni nzuri. Ndio maana Rais alisema ngoja nipeleke spana hii ya sogeza ambayo inafunga nati zote. Hongera sana Zakaria Mwansasu kwa kazi nzuri. Kwa kweli unavutia, unatamanisha kuwa DC wa wilaya ya Uyui kwa maslahi mapana ya wilaya yetu ya Uyui.
Kamati ya uchunguzi wa utekelezaji wa miradi 12 ya maendeleo iliundwa na mkuu wa wilaya ya Uyui Zakaria Mwansasu kufuatia kuchelewa kukamilika ili hali fedha zimetolewa na serikali kuu na halmashauri ya wilaya hiyo. Zaituni Juma, Uyui Media.